Awali akitoa taarifa, afisa mtendaji wa kata ya Ukumbisiganga Mgore Mtatilo amesema kwa mujibu wa tangazo lililotolewa kwenye gazeti la serikali namba 460 Juni 2021, eneo la mradi wa kituo hicho cha afya lipo nje ya hifadhi ya Ruganzo Tongwe.
Awamu ya kwanza mradi huu inagharamiwa kwa ushirikiano kati ya Halmashauri ya Wilaya ya Kaliua na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Mchango wa TANAPA utasimamiwa na mamlaka yenyewe. Kiasi cha fedha kutoka halmashauri kitatumika baada ya TANAPA kukamilisha sehemu yao ya ujenzi. Mpaka sasa kwa upande wa TANAPA, hatua ya ujenzi ipo katika hatua za awali za manunuzi na uundaji wa kamati.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wajumbe wa kamati ya uchumi, mipango na fedha, Danford Bebete diwani wa kata ya Ushokola, William Magembe diwani wa kata ya Kashishi na Betha Samuel diwani wa viti maalum kata ya Igagala wameeleza kutokuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi licha ya mgogoro wa mpaka kutatuliwa.
Taarifa haijatuweka wazi ni lini sasa itaanza. Basi tunataka ianze, toka tunasubiri TANAPA. Haya TANAPA wamekuja wanatukuta na maumivu haya.
Lakini bado pesa kama halmashauri tayari ilikwisha kuingiza. Mimi bado nashindwa kuelewa kwamba je, ni tatizo gani tena ambalo bado kama tuna hela milioni 20 zipo pamoja na msaada wa wenzetu hawa ambao tayari wamesha kubali kutusaidia, hivi kunakuwa na ugumu gani sisi pesa yetu ikaanza kutangulia kufanya kazi hapa na baadaye za wenzetu zikaendeleza? Au ndo utaratibu kwamba wao mpaka zifanye kazi?
Kwanza mimi nitegemea tutakuta pengine msingi umeanza. Sasa hali hii mwenyekiti inatupeleka kubaya. Kiwango tulichonacho hicho kidogo sisi tunaweza tukaanza nacho.
Kwa kweli mnatupa wakati mgumu kuliko maelezo. Napata mashaka. Tunaweza kuwa tunaimba wimbo kwamba fedha ipo, kumbe changamoto nyingine fedha hakuna. Na kama ipo, kwa nini isije? Pahala imefanya kazi milioni 20, Mheshimiwa Mwenyekiti, tofali zipo, nguvu kazi ipo, naamini sio haba.
Akizungumza kwenye eneo la mradi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija ametoa siku 21 kuanza mara moja ujenzi baada ya mgogoro kutatuliwa, akisema halmashauri imetoa milioni 20 kati ya milioni 70 zilizotengwa kwa ajili ya kituo hicho cha afya.
TANAPA walikubali kutusaidia kwa maana ya kusapoti mradi huu kama ujirani mwema. Milioni 101 imekuwa ikizungumzwa kwenye baraza kwamba tayari wameshaanza kuifanyia kazi, lakini wananchi wanasubiri huduma na kazi iendelee. Kamati ya fedha tumeamua kuja. Tulikuja kwa mambo mawili. La kwanza, tuone mradi, yale maelekezo ya kamati ya fedha kama mradi umeanza kutekelezwa. Lakini kama kuna sababu zinazofanya mradi usitekelezwe, lakini kwa kuwa wataalamu wamethibitisha kwamba eneo hili sasa halina shida, na kweli watu wa TANAPA wenyewe tukiwa kwenye ziara na mkuu wa wilaya walieleza kwamba eneo hili halina shida na wameshapata barua. Tunakubaliana kwamba mradi huu uendelee kutekelezwa hapa. Niendelee tu kutoa maelekezo kulingana na majibu ya DMO kwa niaba ya mkurugenzi kwamba ndani ya siku 21 mradi uanze kutekelezwa kwa fedha zetu zile milioni 20. Wenzetu waliokubali kutusapoti haizuii kuja kuendelea na kazi, kwa sababu milioni 20 haitamaliza mradi huu. Tunaamini bado kuna kazi nyingi zitakazokuwepo. Kwa hiyo mfanye mawasiliano ya karibu na TANAPA. Tuwaambie sisi mradi tumeshaanza nao kama ambavyo tuliwaanzisha. Kwa sisi tutarudi viongozi wenzetu. Tumeahidiwa tarehe 8. Sisi kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 tuambie tutarudi tena kuja kukagua hapa. Iwe ziara ya kawaida au ziara maalum ya kamati ya fedha itakuja kwenye mradi huu.